Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah. Oh na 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 na. Baby, come to my. Yeah. Oh na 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 na. Baby, come to my bedroom. Welcome to my bedroom.
E bwana, unaambiwa kwamba Harmonize ameamua kuinvest, ameamua kuweka pesa kwenye miradi ambayo alikuwa ameipanga, na ni miradi inayohusiana na mziki tu peke yake. Tukizungumzia mradi wa kwanza ukiwa ni mradi wa kutengeneza album ambayo inaenda kwa jina la Afro East, na tayari ameshatoa listi ya nyimbo zote ambazo zinaenda kujitokeza kwenye hiyo album. Ukiachana na masuala ya kuwekeza pesa kwenye huu mradi, lakini pia Harmonize ameweza kutangaza ni kwa namna gani ambavyo ametumia gharama kubwa sana kuhakikisha kwamba ana push hii project inakuja inakuwa ni project ambayo inatazamwa duniani kote, na alichokifanya ametuonesha leo gharama ambazo amezitumia kwenye kutengeneza vito vya thamani. Nazungumzia vito vya thamani, vitu ambavyo unaweza kuwa unaviona kupitia hii video. Hivi vyote vimetengenezwa kwa kutumia gharama kubwa sana sana sana. Lakini pia Harmonize amepata airtime ya kuweza kutuambia baadhi ya vitu ambavyo yeye ameona ni vya muhimu kuhakikisha kwamba watu wanaifahamu kabla ya project kuweza kuanza, na alivyoongea ni hivi ambavyo unaweza ukasikiliza hapa akiwa anazungumza.
Yeah. Oh na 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 na. Baby, come to my bedroom. Welcome to my bedroom. I wanna show you something that you never see, never see. Yeah, yeah.
I told you my album is very special, man. Special for everybody. Even myself, I just feel like this album is too special. Because I spent a lot of time in the studio and different producers, different countries to make this album possible. So, yeah, as you know, I have good relationship with different musicians from different angles of the world. So I just decided to put few of them on my album. Yeah, it's gonna be a special album.
E bwana, hata hivyo pia Harmonize ametoa listi ya nyimbo zake zote ambazo zinaenda kuwa kwenye album ya Afro East. Tayari listi ya hizi nyimbo imeshatoka, na kwenye hii listi bwana, unaambiwa ameweka nyimbo zipatazo 18, na miongoni mwa nyimbo ambazo zipo humu ni zile ambazo wewe unazifahamu. Kwa mfano kuna Uno ambaye inafahamu, Hujanikomoa ambayo naifahamu, lakini pia kuna baadhi ya nyimbo ambazo ni za inspiration ambazo ulishawahi kuzisikia kipindi cha nyuma kidogo, na zenyewe amezichukua na kuziweka pamoja na nyimbo mpya ambazo zinaenda kusikika kwenye hii album. Kuna nyimbo ambazo wewe unaweza ukawa hujawahi kuzisikia kabisa, yani new songs ambazo yamezitengeneza upya na kuziweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram kama sehemu ya nyimbo ambazo zitakuwa ndani ya listi ya hizi nyimbo 18 ambazo zinaenda kujitokeza muda ambao sio mrefu kihivyo, sababu tarehe 14 mwezi wa tatu sio mbali. Leo tuna tarehe nyingine kabisa ambayo tunaenda kumalizia mwezi wa pili, so ni kama wiki mbili ambazo zimebakia kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye ulimwengu wa nyimbo mpya za Harmonize. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Harmonize amejipanga kuhakikisha kwamba anafanya jambo lingine kwa utofauti tofauti na vile ambavyo watu wameweza kufikiria. Hebu tutazame hii listi nzima ya nyimbo ambazo Harmonize anaenda kuzitoa na kisha tuendelee na issue nyingine ambayo pia itakuwa imejitokeza kuhusiana na hili.
Bwana, imani yangu ni kwamba umesoma hii listi yote ukiwa pamoja na mimi kwenye hii video. Kwa mfano, wametuandikia kwamba wimbo wa kwanza utakuwa unaenda kwa jina la Bedroom, ambapo hajatajwa nani ambaye ni mhusika, lakini ukiona kama hivi hamna aliyetajwa, basi jua kwamba Harmonize ndo mtu pekee ambaye amehusika kwenye hii In the Bedroom. Lakini pia kwenye wimbo wa pili ambao ni Your Body featuring Burna Boy, inawezekana kabisa umndani hakuna issue nyingine tofauti na Harmonize featuring Burna Boy, then wimbo unakuwa unaenda kwenye hili jina la Your Body. Follow in Love ukiwa ni wimbo ambao unashika nafasi ya tatu. Unanimaliza ama Inanimaliza featuring Mr Blue ni wimbo pia ambao ameutengeneza Harmonize. I Miss You ni wimbo mwingine ambao Harmonize ameutengeneza. Good ya GOOD ni wimbo mwingine pia ambao unashika nafasi ya tano, ya sita kwenye wimbo mara baada ya nafasi ya tano ya I Miss You ambayo Harmonize pia ameitengeneza. Tunayo nafasi ya saba ya wimbo ambao unaenda kwa jina la Never Give Up akimshirikisha The World. Nadhani huu ni wimbo mwingine ambao unaweza ukawa umetengenezwa tofauti na Never Give Up ile ambayo tunaifahamu, ama ukawa ni remix ya ule wimbo ambao tayari tumeshaufahamu mimi pamoja na wewe. Kuna Wife featuring Lady Jaydee ambapo huu wimbo ameutengeneza yeye akimshirikisha Lady Jaydee na wimbo unaenda kwa jina la Wife. Kuna nafasi ya tisa, wimbo unaenda kwa jina la Mpaka Kesho, wimbo ambao yeye ni project ambao tayari ameshaitengeneza na at any time T pia tunaweza tukabahatika kuiona kuanzia mnamo tarehe 14 ya mwezi wa tatu. Kuna wimbo ambao unaenda kwa jina la Mpaka Kesho, wimbo ambao unashika nafasi ya tisa kwenye hii album na ni moja pia kati ya nyimbo ambazo ametengeneza Harmonize. Kuna Malaika featuring Morgan Heritage, wimbo unaenda kwa jina la Malaika ambao amemshirikisha Morgan Heritage. Kuna wimbo ambao unaenda kwa jina la Uno. Uno ni wimbo ambao tunaofahamu vizuri na ameweka kama nafasi ya 11 kwenye hii listi. Tuna Die featuring Khaligraph Jones and DJ7. Huu ni wimbo ambao tayari unaenda kwa hilo jina la Die, yani kufa, DIE. Lakini pia kuna wimbo ambao unaenda kwa jina la Body ambao amemshirikisha Phyno ambaye huyu ni mwanamuziki mzuri tu tokea nchini Nigeria. Kuna wimbo ambao unaenda kwa jina la Mama, nadhani yeye ndo ameutengeneza, lakini pia content yake ya ndani anaifahamu yeye kama yeye. Kuna wimbo ambao unaenda kwa jina la Rumba ambao ameutengeneza na anamfeaturing Scares pamoja na DJ7. Nadhani wimbo tumeshausikia pia, sio wimbo mpya by the way. Lakini pia nafasi ya 16 ameupa wimbo wa Pain featuring Yemi Alade ambao ni moja kati ya wimbo ambao tunategemea kuona ukali wake, kwa sababu Yemi Alade pia ni moja kati ya warembo ambao kiukweli kabisa wanafanya vizuri kwenye industry ya uimbaji hapa barani Afrika. So tunategemea kuona wimbo mzuri kutoka kwa Harmonize featuring Yemi Alade. Kuna wimbo ambao unaenda kwa jina la Move ambao amemshirikisha Mr Eazi pamoja na Force kutokea nchini Nigeria, lakini anamalizia na wimbo wa Haujanikomoa ambao ni wimbo wenye afro singeli fulani hivi, yani ni wimbo ambao una mahadhi ya singeli kutokea kwenye bara la Afrika, lakini kutokea nchini Tanzania.
Yeah. Oh na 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 na. Yeah. Oh na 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 na. Baby, come to my bedroom. Welcome to my bedroom. I wanna show you something that you never see, never see. Yeah, yeah.
As I told you, my album is very special, man. Special for everybody. Even myself, I just feel like this album is so special. Because I spent a lot of time in the studio and different producers, different countries to make this album possible. So, yeah, as you know, I have good relationship with different musicians from different angles of the world. So I just decided to put a few of them on my album. Yeah, it's gonna be a special album.
Yeah. Oh na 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 na. Yeah. Oh na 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 na.
E bwana, ndo hivyo. Harmonize ametumia gharama kubwa sana kuandaa hii album, lakini pia ametumia gharama kubwa kutengeneza vitu vya thamani kwa ajili ya hii album. Na HAS-BLLION nimepata airtime ya kuweza kuangalia kile ambacho amekifanya, ningesema hiki ni kwa ajili yako wewe ambao umekuwa tune in kupitia hapa HBTV. So right now Huo ndio ujumbe kamili kuhusiana na kile ambacho kinajiendelea na kimejitokeza kwenye album ya Harmonize. Na mimi wacha nikuache, then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya update nyingine kwa undani zaidi. I'm out.
Yeah. Oh, na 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 na. Baby, come to my bedroom. Welcome to my bedroom. I wanna show you something that you never see, never see. Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.